Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 27 ya mwezi wa 11 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa, siku ya Jumapili. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kubwa ni kukumbushe, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia tupo Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Ungana na familia kubwa ya Toka Zamani TV kwa kutufuata huko. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi Jumapili ya leo kwa kulitazama gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili: hatari mikopo kausha damu, wananchi wanapoteza mali kwa mikopo inayowanyonya, hali mbaya zaidi kwa wanawake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali yabariki ndoa ya bandari TICTS kuvunjwa, wakati uongozi wa kampuni wa kimataifa ya kuhudumia makontena Tanzania TICTS ukisema hauna taarifa kuhusu kutohuishwa tena kwa mkataba baina yake. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika tumeikabidhi teknolojia ndiyo itulelee watoto. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika wagonjwa wafua shuka za hospitali. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 21. Msiwe mafundi wa kukosoa tu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Da Arusha, mara kadhaa Rais Samia Suluhu Hassan ameweka bayana kuwa hana shida na serikali yake kukosolewa, lakini amewaambia wanaofanya hivyo kuwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni watumishi warejesha mamilioni waliofuja, baadhi watiwa mbaroni na polisi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Spika Tulia aonya utendaji UVCCM. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Samia atunuku kamisheni maofisa wapya. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika shehena mafuta ya kula ya naswa ikisafirishwa kwa jahazi baharini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika Rais Burundi amepokea CRDB. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Vigogo wa Chadema wapaa Ulaya kimkakati. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 18 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe linalo nakala ya maisha yanayopatikana katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba hasira zote kwa polisi. Habari ni katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kuzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Mwigulu afunguka mambo makubwa ya Rais Samia, achambua alivyowekeza katika sekta ya kilimo, awataka watu waache kuorodhesha matatizo bali mema yaliyofanywa nchini. Rais atunuku kamisheni kwa maofisa wa jeshi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Biashara ya hewa ukaa mgodi kuingiza mabilioni. Wilaya ya Tanganyika yajipigia fedha ya walipia wananchi bima ya afya. Mkuu wa wilaya asema wanatekeleza kwa vitendo maelekezo ya Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Polisi ya kamata shehena ya mafuta ya magendo. Habari katika ukurasa wa 3. Afya tujue matatizo kulala kitandani muda mrefu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 7. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Tulia awataka UVCCM kuchagua viongozi watakaomvusha Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ujenzi wa flyover wanukia Zanzibar. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Mzalendo linatupa nafasi ya kutazama habari za michezo na burudani Jumapili ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Lenyewe limeandika Arsenal kitu gani? Yanga bwana, Mayele hazuiliki, apiga mbili, unbeaten mechi ya 49. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, matokeo yakiwa ni Yanga 2 Mbeya City 0. Lakini pia gazeti hili limeandika mastaa Simba wajiapiza mgunda roho kwatu, kutembeza boli la maana kwa maafande. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo ni leo Jumapili, Polisi Tanzania vs Simba, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni Moshi.
Gazeti hili limeandika Mtibwa sasa presha tupu, hadithi ya kichaa cha mapenzi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu bara leo Jumapili, Azam vs Coastal, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku uwanja wa Azam Complex. Lakini pia gazeti hili limeandika ni Hispania vs Ujerumani, Ugiriki vs Morocco. Hizi ni moja kati ya mechi za kombe la dunia zitakazochezwa hii leo. Ukipata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti utasoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni tutaelewana tu, Simba Sports Club mpya hii hapa, vifaa vipya 6 vyashushwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Nani wa kutuzuia? Yanga yafikisha rekodi ya Arsenal, Mayele anatetema tu. Matokeo ikiwa ni Yanga 2 Mbeya City 0. Lakini pia gazeti hili limeandika Neymar nipo katika wakati mgumu, Yanga Sports Club tunabeba ubingwa mapema tu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mgunda atoa onyo kali Simba Sports Club. Undani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika matokeo na ratiba kombe la dunia 2022, matokeo ikiwa ni Tunisia 0, Australia 1, Poland 2, Saudia 0. Leo Jumapili ni Japan vs Croatia, mchezo unapigwa saa 7 kamili mchana. Ubelgiji vs Morocco, mchezo unapigwa saa 10 kamili jioni. Croatia vs Canada, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Hispania vs Ujerumani, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra Jumapili ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti ya Sport Raha lenye kusema burudiko tosha, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni piga makofi tafadhali, dili ujenzi uwanja la kamilika, serikali ya wakabidhi Yanga vibali, mhandisi Ndezero anza kazi. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele ni mtu mbadi, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Mbeya City 0. Simba vs Polisi watapigwa kama ngoma, Mgunda awaita mashabiki. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msuva amtaja Hansi Prujin. CCM yabadili uchaguzi wa Simba, Azam FC hawapoi Chamazi. Robi atarajia mtoto wa pili, Winga Mkongo ajipeleka Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika ratiba ya kombe la dunia, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.